La siku ya leo ya tatu tunaendelea na somo linaendelea, na ninajua huku unanifuata kwa makini. Somo la leo ni fupi sana, ni fupi kabisa, linasema maana ya kuzaliwa mara ya pili na tofauti na ubatizo wa maji. Kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa maji. Yohane sura 1:12. Yohane sura 1:12, 13. Tunaweza anza kwa 11. Alikuja kwake, nao walio wake hawakumpokea, lakini wote ambao walimpokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Maana ya kuzaliwa mara ya pili. Tumesharudi katika hili neno mara na mara. Ndio sababu nasema leo tutakuwa wafupi sana, kwa sababu hapa tu tunarudi katika lile neno. Ule mtu ambaye amezaliwa mara ya pili si mtu ambaye amezaliwa kwa mapenzi ya mtu, si mtu ambaye amezaliwa kwa damu ya mtu, si kwa mapenzi ya mtu yoyote, lakini anazaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na tulionyesha kwamba yale mapenzi ya Mungu, Mungu akitaka kufanya wema kwa mtu anaufanya, na akamgusa, anamgusa, anambadilisha. Na akambadilisha, hana formule ya kusema aende hivi, aambiwe hivi, afanyiwe hivi, afanyiwe hivi, afanyiwe hivi. Yeye Mungu anafanya gisi anavyotaka na anatembea na watu wake gisi anavyotaka. Pale nilisema wakati tulikuwa kata tulifanya evangelisation interposte. Wakatupatia mtoto mwana anatoka Bwatsinge. Bwatsinge, kijana anatoka Bwatsinge. Alafu inawezekana alitoka ku village, anavala papa Madone, anavala chemise. Alafu anatoka mnyumba anataka enda mtere, anakutanana na mama sasa, mama president honoraire hapa. Mama akatokea kule, roho ya Mungu ikamwambia, mtu njoo ule, umwambie njoo ule. Na ule mama alikuwa pembeni ya kwao, tena ni Mbaraga. Me mama unamuona? Kiana akakuja. Mapenzi ya mtu inataka katokea mu evangelisation. Nataka fanya venyewe wewe unataka ufanye. Mateknike zako za evangelisation nataka zipratike. Me Mungu haiko vile. Kijana anesha prepare mateknike yote barisha bapatia vya evangelisation. Sasa anafika pembeni ya mama, damu ndamwanjai, anamuona kukichwa mpaka kumgulu, naye anajiangalia anasema ah, ah. Akampita. Roho ya Mungu ikasema utaona. We nimekuambia mtu njoo ule, simsaidie. Mema anesha pita na ule mtu nilishamtia kumikono yako. We sema tu shimama. Haiko nje utaokoa, haiko nje utasema. Basi akapita akasumbuka mchana yote. Akafika magharibi akalala, akaomba Mungu msamaha. Asubuhi tena nataka lamuka mukale kanjia kama parcele tena naona ule mama anatokea kule. Mwaliana yangu simama, oko mwaliana ta tunafanya exercice, wewe hawezi ogopa. Ukuye. Anakuya naye anamwona si njoo ule, sumwambie. Anakuja. Sana fika hapa anasema, mama eh. Upende usipopenda Yesu anakuja. Est-ce que ni evangelisation? Upende usipopenda Yesu anakuja. Na mama akapita akaenda, akajende. Akamwambia Yesu, wewe ufanye vyako. Mimi nimeshamwambia wewe, nimemwambia. Pale hakuna vya matekniki na nini. Mama akaenda. Kale katoto.
Anakaangalia. Anakaangalia. Upende usipopenda, Yesu anakuja. Maana nifanye mbaraka nisipofanye, Yesu anakuja. Roho Mtakatifu akadevelope ile sujet papa. Mama alikuwa anatenda uza samaki, uiuze usiuze, Yesu anakuja. Anatenda fasi ya matungulu. Matungulu ni ngapi ngapi? Ununue sawa. Zile makuta sunajua kulizitosha. Ujue kama Yesu anakuja, akakuya unabakia. Mama akasumbuka toute la journée. Roho wa Mungu amefuatilia. Ikafika magharibi, mama anakuya. Ni waumu na mgeni ni waumu. Naona yabu nyumba wa Butempele wakati ushambre wa ushato wa bakiana. Ndio maana lala muko tukitanda. Ule mumbagaraka na kuyambia, mama habari mzuri, na kuyaona kiana mwenyeko ni mama ti Yesu. Umumbaraga mukale kasha mbemo hamuna takiti ni kitanda. Na garso abatu kuna shikali yake mule mkitanda. Aka basi wende umuone. Akaingia kule. Mbaraga hii kuikala kukitanda tu sasa hapa na ikala hapa. Oh, yeye haiko kitu. Ase kaka simina kuya. Jana uli pale ukaniambia kama nipende nisipopenda Yesu anakuja. Ile neno lishanisumbua, Yesu akakuya tu ndabakia. Mama akaanza lia. Akalia, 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 akalia. Kisha kulia akatengeneza maneno yake, akasikia roho ya Mungu inamsumbua. Ule mama wa pale sasa akakuya kuangalia, se unaenda unaweza unaona huyu mama anachofanya dega humu. Anakuta kakiana kiko kanaombea sasa mama kwa jina la Yesu. Alafu ule mama akafunguliwa. Alafu wakati text inatuambia hakuzaliwa mtu kusema anaokoka, anasaidiwa. Hazaliwe kwa mapenzi ya mtu au mateknike ya watu au kutaka ya watu. Wewe kama umetumwa katika kazi uende kuevangelize, wewe ujitie tu mumikono ya Mungu. Biblia inasema simameni tu na mimi nitasema. Anaambia Musa, Musa anasema Baba, sitatoka kama hatuko na wewe. Unaniambia tuongoze hapa watu. Mu Exode 33 anasema niongoze hapa watu. Ndawaongoza ye, tutakuwa na nani mwata nisaidia? Mimi Mungu atu, wewe ungeleta tafuta pa kusaidia. Mie sisaidi wake. Akamwambia Musa, mimi nakujua kwa jina lako, inatosha. Wewe enda, umepata tu neema mu macho yangu. Wewe uende tu usimame useme upende usipopenda Yesu anakuja. Wewe useme tu kile. Mie ndakuonesha wema wangu. Mwenye ndapenda kusaidia ndamfungua. Wewe simama tu useme. Niliwaambia pa sijui kama ni dimanche Bonnke Reinhard Bonnke wakati alifika kwetu na tuko ba charismatique ba bale ba manake ba kupitisha kipimo. Tukasema sasa huu mzungu anataka kuja kutuambia nini? Papa Bonnke alikuwa mtumishi wa Mungu. Hakusomaka tatu, tulikuwa naanza tena leta maverse venye hatuyasomaka. Alikuwa anasema tu verse bwa simple. Papa, watu wanamwangika chini. Nasema ah, huyu katulisha msomea na hii verse asiki yake. Ndio anasema kuzaliwa mara ya pili haiko kuzaliwa kwa mapenzi ya mtu, ni kuzaliwa na Mungu. Sasa mtu yafaa kwa anaona sasa niliokokaka, eske ni mapenzi ya Mungu njo ilinigusaka, nguvu za Mungu njo zilinigusaka kuniokoa nizaliwe mara ya pili, zikagusa mtu, niseme hazina formule. Mwizi juu ya msalaba alipataka ubatizo basi saga. Zile nguvu zikamgusa na biko bote bawili. Mwingine akasema baba, kaneno tu kadogo, baba mimi unikumbuke. Unikumbuke. Nilikuwa naambia banafunzi yetu wenye tuko tunasoma ku theology.
Nasema roho za hawa watu hazina besoin ya hébreu, hazinayo. Hata useme hii neno en hébreu, roho en hébreu, ile roho yenyewe inaibaka, yenyewe inakufa, haina besoin ya hébreu, haina besoin ya iko mtu roho yake njo usikilie huruma, inafichwa, iko fasi, ukatia tu kitu ya farce inapotelea kule. Anaweza bloquer tu ile hébreu mkichwa, naye unasikia anaanza na anaanza kwa naisema na anasema d'ailleurs terme fulani en hébreu c'est comme ça. Anaanza démontrer ye hayuko nasemea mbele ya roho za namna gani. Roho za watu zinakufa, roho zinapotea, zinahitaji mtu ambaye anazisikilia huruma. Alafu mapenzi ya Mungu inatembea pamoja na huruma ambayo ametia ndani ya mtumishi juu ya kuelewa roho za watu gisi zinapotea. Mbali na ile hatutaweza kusaidia watoto, hatutaweza. Si mnaona par exemple sasa vijana huwezi kuwaona, wasichana huwezi kuwaona, lakini sasa wewe hii message ukaipokea utaweza kuitransmettre kwa watoto nyumbani vizuri. Mtoto mmoja tumemuuliza sasa, twende kwa neno la pili la ubatizo. Kujiria balomba, tuko tunauliza balomba, Kavira ulishazaliwa mara ya pili? Anasema pana, ndazaliwa mara ya pili dimanche. Mulomba si mwa iko nafundishiwa umungu wa Yesu. Manake mes chers amis, kupotelea mchisomo ni kitu manake kibaya sana. Unajua mingi. Ukamwambia Yesu alizaliwa wapi, anajua. Umungu wa Yesu Kristo anajua. Eske Mungu alikuwa mtu tena? Mungu anajua alikuwa mtu, analeta na mifano gisi alikuwa mtu, alikula, alikuwa Mungu namna gani, anaeleza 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 sa pour ça. Sasa unaenda fika sasa, ulizaliwa mara ya pili, ase ile siku ndatoka ni dimanche ndio ndazaliwa sasa mara ya pili nikishaingia mu sasa tumeshachokea bure. Yaweza wezekana kukwe na mtu mkubwa mwenye naye alikuwaka vile na iko mkanisa, naye anajua kama alibatizi siku nye alibatiziwaka mtu. Usiku naangalia mtu hivi unaweza sema mtu iko bie omundu atsandire mtu alipoteaka bie bie akapotea mtu, na mtu kwenye alipoteleaka anashimamaka, unamuona sasa mtu me ndani akili yake siri za moyo hauwezi jua. Je, tulisoma jana Mwebre mu Jeremie 17, moyo wa mwanadamu unawekwa mbali. Haiko mai tu ndio inaweza safisha. Ndiyo sababu leo, kwa sababu watu wetu hawana mafunzo zaidi, sasa huko unakuta na mtu anakuya na mai, si mnaonaka kwa jile, na unakuta mama alishabeba kagalo, unakuta baba iko nabeba kagalo, baba mkubwa iko na, aka kagalo, hii mai unaanza pepo inahangaika na ile mai. Nisi akose ya mjue shetani. Tulienda kumaziko, tuko tunaenda kuzika, nasikia mwalimu mwe padre alipatia na kuja na chetezo, anatupa imani, inazunguruka kaburi yote, anaizunguruka anazunguruka, niti pepo hazihangaike na vile huku tuko mwingine dunia. Na watu wa Kristo wanaamini ile maji. Na kule kwa jile mwenye iko mtu iko mwalishenda kwa jile iko humu. Na yeye alimwambia kamata himaya itupe nyumba yako iko kama mabala, utahitupa na kumulango na karanti bandisa batakuya banaweza kukuta. Karanti bandi basi nangaika na ile mai yako. Hapo na batakunywa kuko na mai ya kukunywa humu.
Tupatie tuanje ikunya njo tunakupiga. Mbele ya kwangu kulikufa mtu, baba wa jirani alikufa, nilikuwa hapa na niko nakimbia pale kilio. Alafu babiana wanakuwa wanafanya pale mzae ni témoin de Jehova. Oh Jehova, basi shetani ametujaribu. Sasa inafika tena usiku, wanaanza ingilia pombe. Nikamwambia babiana, mnajua context yenyewe tukwamo. Sasa pastere, unajua témoin de Jehova? Mungu wa Jehova alishachunga Jehova. Natuambia hata tutariti nchi na hiyo haiyakuwa kitu, acha tufurahi kidogo. Nikaambia watoto mwende lala, babiana wote mtoke pale mwende kulala. Sasa ilifika 1h du matin, 2h du matin, M23 ilitokea. Babiana wakaanza kimbia, wakabafata mpaka fasi ya kilio. Wale babiana wenyewe walikuwa na lewa lewa pale biko wapi? Wameingia hapo. Oh, hatubayue. Nyie wote chini. Mulale chini. Watu walipata fimbo. Kuanzia kwenda kufika nyie wote chini. Fimbo, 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 fimbo. Watu yote wewe walikuwa tu nje ya parcel. Fimbo akwe baba wa kuheshimia, kulikuwa na mama mmoja naye akazipata. Wote wakishapata mafimbo, mwingine wakampiga hama hapa, wakampiga hama, damu ikaanza toka mkifua. Kisha wakasema batu yote niko mlupango, toka nje, mkuye hapa. Diskuru mitingi inaanza. Kisha fimbo mitingi. Toka nje yote, bakatoka wakaikala. Shh. Mkanisa nje tunafanyia kamza. Shh. Discours, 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 bakulia biko wanalia. Na fimbo wanakupiga, usilalamike, usitoshe sauti. Asubuhi ikafika, tunaenda maziko. Nikaambia pepo hazikupita kwa ile Jehova hakukuwa pale. Niliwaambia nini? Wakanyamaza na tulimaliza maziko na mafariji na maziko. Biko tu wananiangalia, pastor alisema. Maji katika Agano la Kale ilikuwa inafanya kazi za ajabu. Mkakuta hata huyu mwenye alikuwaka komanda mwenye alikuwaka lepre mkoma Naamani tu bakamwambia mumai, kwenda tu mumai sept fois. Na kwa Adventiste bangali bana vifaa. Ukaiba tena unaenda batiziwa, tena unaenda batiziwa. Bakikubatiza mara seti unaendelea, unatengwa. Sasa mimi naona kama mtu anisha kuwa Mwadventiste tu basi, huyu na uwire. Haiko ile ndio itakusaidia. Maji, ubatizo wa maji kwetu, ubatizo ni ushuhuda ya kile kenye Mungu alikufanyia. Ulishaokoka, ulishazaliwa mara ya pili, alafu unakuja mbele ya watu unatemwanye ke umekufa kwa dhambi na sasa uko hai kwa Yesu Kristo. Pointre. Alafu watu wanakuangalia sasa ile kama uko hai. Kama ulipataka ubatizo na unaelewa kama pale njo uliokokeaka, iko problem. Nombo na rekile, pastor iko pale. Hizi somo ni somo za Bakristo. Maana kila mtu kujitafuta. Na ukajiretrouver unasema lakini tel part niko na problem. Tena usijiungamishe. Usijitengeneze, hautaweza. Sasa unatakaka kuikala mshambre yako, mwingine njoo alienda kikala mshambre akishafanya dhambi ya uzinifu nikala basi Mungu utusamee. Utusamee tunishaingia mwerere.
Asike mliifanya na haiko. Si alikuwa pale. Unajua nini naacha anasema simama uende kwa kuhani. Anatafuta ile brisement, ile kuvunjika. Mwizi juu ya msalaba alisemaka sie tuko wahalifu. Tumefanya mabaya mengi, tunastahili hii kufa. Kisha ndio akasema na kasauti ka pole pole, Yesu Baba, sasa utaingia mfalme wako unikumbuke. Kalikuwa kasauti kadogo. Haile haikukuwa mapenzi ya watu, hakuna ta formule. Wakati kiana wa Jean chapitre 9 aliguswa macho akafunguliwa, formule zote za kanisa zilivunjikaka. Mpaka wakasema wewe umevunja sheria. Nani alikuambia uchukue murago siku ya Sabato? Akasema mwenyewe nilikutanana naye wadii, njoo mwenyewe aliniambia. Na aliniambia mimi aligusa kumacho. Wakasema iko Beelzebule. Nyie kama mnamjua vile, mie simjue vile. Mimi najua kenye nilikuwa hako, namna nilikuwa na gisi alinifanya na gisi nilisaidiwa. Tutakuya tena kesho. Akosa huyu asikia bie. Tena kesho yake bakakuya. Tueleze kama ilikuwa namna gani. Na nyie mnataka kuwa wanafunzi. Bakaanza kumtombokea. Asemina bashangalia koma hamujue mwenye aliniponya. Si niko na nyie, niko kipofu miaka yote hii. Koma nyie hamumujue. Donc mapenzi ya watu, sheria ya kanisa ni kitu ingine tofauti na wokovu. Tofauti. Sheria za kanisa, mipango ya kanisa inatuelekeza kwenye wokovu. Na haiko hayo njoo wokovu. Haiko ubatizo njoo wokovu. Haiko sheria kusema seba poroa tukunyake pombe njoo wokovu. Unaweza katala kunya pombe na hausharatike na utaenda kama moto tu. Ile ni sheria, njia ya kupeleka watu katika discipline. Si tunasemaka kama mtu hakupita kusivile pour que alunge aanze kupita na kusivile na vitu gani? Vile ni vya kanisa na watu. Lakini mbele ya Mungu haiko ile kwenda kusivile njondo. Kwanza sasa mtenda kusivile, leta kwanza na kesi ya primusi hapa. Mimi Mungu ati Mungu kuya wapi hapa? Alafu tunasema ya kwamba kuko tofauti ya kuzaliwa mara ya pili na ya ubatizo. Ile ubatizo wakati tunasema juu ya maji, maji katika Agano la Kale kuko maverse mingi inaonyesha ya kwamba maji balikuwa naambia watu tutanyunyizia maji juu yenu na mtakuwa safi. Kwa gusa kumaiti uende kunawa mara otanjo utaingia tena wewe mtumishi mbele ya madhabahu. Mai ilikuwa njia moja ambayo katika Agano la Kale ilijulikana kama njia ya utakaso. Lakini sasa maji leo katika Agano letu Jipya tulisema ya kwamba sharti mtu apate anayezaliwa mara ya pili azaliwe kwa maji na kwa Roho. Maji leo ni Yesu Kristo, yeye ndiye neno na ndiye maji ya uzima kwetu. Yeye anakuja, yeye njoo vyote, yeye njoo uzima, yeye njoo vyote, yeye njoo vyote. Akipata makao, katika Yohana anasema ukiamini tutakuja na kukuya kuikala ndani. Akisha kuikala ndani, mai iko na faida tena gani? Siku moja tulikuwa Butembo, alafu mhubiri mmoja akatoka Tanzania akahubiri. Akisha kuhubiri, katika mahubiri yake akaenda kuderaye, akaenda kusema, sasa wandugu wapendwa, nataka waombea mpokee Roho Mtakatifu. Nikasema kufa hii. Kila mtu mwenye anataka kupokea Roho Mtakatifu akuye hapa mbele. Na kuwaombaji kukakuya mwenye nashinda kiko naomba ati sasa ndio kiapokea Roho Mtakatifu. Tulitaka kamaliza watu, tukajua seme mtu anaweza potelea mchisomo. Roho Mtakatifu hatuipokeake mu mikono ya watu. Ni kuzaliwa upya. Tulisema uzazi upya unatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni Roho ndio anakieka ambia mama, ni we. Ni Roho wa Mungu. Wakati unapomfungulia anapata nafasi. Hata kuyaka mara pili, anakuyaka tu sa mtu anaokoka. Na mwingine aliniambia kase, mie si amsikiaka. Basi. Kisomo sijinaishia pale. Tunataka enda ku discours ku meeting. Mnajua na hii. Akose baba zo. Yafaa tunatembea na serikali. Ehe, wewe unajua. Unaisha waambia pengine walikuwa wajue, mtu akienda pata fimbo. Sasa Mkristo anapaswa kuwa kwa uzuri, utaratibu. Siku moja walifika kule kwetu wakanasa watu wanapita mbarabara. Pastor Mweko anatokea kumwambia, simama mchungaji. Uko pastor ndio. Uko mai quartier eh. Sasa ayewe pastor uko mai quartier na haba bandi wote haba. Haba yaamini. Ase unaona kazi? Unaona kazi? Nabo banajua kama mtu wa Mungu ndio anapaswa peleka watu katika utaratibu. Alafu wakatukuta sisi ndio tunavunja utaratibu, ni makosa. Sisi tunasema maneno mawili asubuhi ya leo. Kuzaliwa upya ni kwa Roho na kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ukazaliwa kwa mapenzi ya mtu, uko mwerere. Tufunge kile na kaneno. Tulikuwa mu evangelisation katwa, afusa tuko mu evangelisation, tukafika munyumba ya baba mmoja, baba mkubwa wa pie tena wa heshima ndani ya kanisa. Tuko tunazungumza na baba, baba akaeleza gisi aliyokokaka wakati ya visukusuku hawa ba fanfarist. Na alikuwa Katolike. Baba salieleza wokovu yake, tukakuta reyelema Mungu alimtembelea. Baba akamaliza vyake. Mama iko nasikia, tukaambia mama simu. Sasa mama, na unaweza kutuelezea kidogo juu ya wokovu yako mama? Mama se ndio. Ati mie niko Mkristo wa bie sana. Na kweli anisha kuwa mzee na iko mchisomo. Na alikuwa kama Mkatoliki aliingia kama msebeka na biko badogo na biko bangali ba jeune. Na njo banaoana, sasa na biko na watoto mbili. Sasa alishakuwa na bajukuu na bajukuluza. Na iko mchisomo. Alafu akasema huyu baba yenu si alikuwa kama mlevi. Huyu baba yenu alikuwa kama mlevi. Na bambaraga franga zote zenye anapokeaka na zinaishiaka kule. Sasa tulikuwa tuko kunyumba, si bahorobe bakaanza kuhubiri na mangunga mbarabara. Mimi niko kwangu, si nikasikia mbu huyu anashimama kujikwa kule mbo anaokoka. Si bakakia kunikamata. Si nikaenda angalilia nikakuta bwana wangu yuko kule kushikwa. Ati nikashangala nikasema, ah, huyu anaweza okoka huyu. Aha. Nikarudia kwa mwingine. Akakuya kuniambia namna aliokoka na namna aliokoka, namna alijisikia ndani yake. Basi mimi nikaendelea kuona maisha yake. Nikakuta pombe haiko tena. Washerati hapo. Anaanza pokea, alikuta mama njoo hili lenye nilipokea. Ati ha! Huyu mtu alishaokoka. Mwezi moja, miezi mbili, miezi sita. Asa na mimi nikasema mimi naenda mchile kisomo. Na mimi nikakuya mwacho. Na mimi ndio vile nilikuyaka kwa Yesu, na mimi Mchisomo, nikasema basi na mie nakuya na bwanangu namfuata mkanisa. Basi na tuko amo, tuko tubie. Akakufa anaenda mbinguni. Mama president. Na anaikala mwacho bie kwa Mungu mjuu. Uwe. Hii miaka yote. Asenjo vile mie niliingia kamacho. Na ukakuta hapa mtu mwingine naye iko na namuna yenye aliingia. Sasa iko mule mchisomo, mkamwambia ukakufa kwa hii saa unaweza enda mbinguni? Anasema ngoja kwanza nianze wazo. Anaweza kuwa umwe. Nianze waza kwanza. Tukauliza pa mama, uko mwanamke au uko mwanaume? Akasema bo, ngoja nianze waza. Haiko maneno ya kuwaza. Bakauliza mama hapa, papa njo nani? Uko bibi yake na mnyoa saba? Akasema ngoja nianze waza. Tutasema huyu mtu huyu mumwangalie mzuri, mrudie mdosie, mwanje angalia kule kwenye mali ya njia kule kama esombe nenga mosha naenda. Banakwambia uko Mkristo ulishakazaliwa mara ya pili, unaanza fikiri. Sharti uwe na uhakika. Roho, Biblia inatuambia katika Waroma kwamba Roho wa Mungu anashuhudia na roho zetu kwamba tuko watoto wa Mungu. Ubatizo wa maji ni tofauti na kuzaliwa mara ya pili. Na waza kasomo kiko sembe. Tutakuwa na maulizo siku ingine, leo tufungie kwanza pale. Tuombe Mungu. Nakubariki sana Mungu asubuhi ya leo, kwa sababu unatufahamu sote, hakuna mtu anaficha uso wako. Unajua jinsi gani mama huyu alikata hatua yake kuhamia katika ufalme wako. Unajua baba huyu hatua zake za kuhama katika ufalme wako. Unajua jinsi gani baba huyu alibatizwa, hali ambayo alibatizwa nayo unajua. Imani ya kila mmoja unajua. Utusaidie Baba. Ikiwa katikati yetu kuna mmoja ambaye ana mashaka katika moyo wake, anajua ya kwamba wakati alibatizwa ndipo wakati aliokoka, unaweza kumsaidia. Unaweza kumsaidia. Yule asiyekuwa na uhakika wa kuzaliwa upya ndani yake, naye pia unaweza kumsaidia. Yule aliye na mashaka ndani yake anajikosa kosa, unaweza kumsaidia. Utubariki Roho wako Mtakatifu, mwalimu akamilishe neno hili katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tushangilie sasa sana.